Kwa kufika. Ndugu zangu, niwashukuru sana sana kwa kufika kwenu. Mungu awabariki. Kabla sijaendelea, mimi kwa majina naitwa Lonesi Manoti Ngao, mwenyekiti wa kijiji cha Simambwe. Ndugu zangu, ninawashukuru sana. Nipo na ndugu yangu Onesimo, ndio muasisi wa hili shirika na ndio mwanzilishi wa hiki kituo. Nafikiri ni ndugu yetu ambaye tuko naye kwa miaka mingi, miaka mingi toka 2017 yupo hapa, tunafanya naye kazi. Ndugu zangu, Mungu awabariki sana kwa kufika kwenu, na Mungu akazidi kuwapa maisha marefu, maana mmekumbuka hawa ndugu zetu ambao wana mahitaji. Kwa kweli si wote ambao wana moyo wa kujitolea na kuwahudumia. Na fikiri mmeusikia sauti ya Mungu imewatuma, nendeni Simambwe kwenye kituo kile, na mmeitika wito, mmefika mahali hapa. Ndugu zangu, karibuni na karibuni tena, msitusahau, msitusahau. Kweli tuko pamoja na ndugu Onesimo, na sisi serikali tupo hapa, tunashirikiana naye na mchungaji Jafet pale. Nafikiri hata mtendaji wetu wa kata najua tunaye, na leo anatambua mpo hapa, wageni wetu mpo hapa, na mtendaji wetu wa kijiji anajua mpo hapa. Tumeshapeana taarifa na kila mmoja anajua. Mjisikie mko nyumbani na muwe na amani. Karibuni sana, asante sana.
Wakati mwingine mtu unapo kumsaidia kitu fulani unasema ni kidogo, si ndio? Ndugu zangu, sasa sema hivyo, lakini kwangu ni kikubwa. Kwanza kile kitendo cha nyinyi kunitembelea, ha? Kitendo tu cha kunipigia simu kwamba nyie mnakuja tu, mimi naona muujiza. Mungu awabariki sana. Na kitendo cha kukanyaga hapa, umefanya jambo kubwa. Unaweza kufikiria hujafanya jambo, lakini umefanya jambo kubwa sana. Sasa kwa sababu mmekuja nyie ndugu zangu, niko naweza kuambia vitu ambavyo vya msingi sana ambavyo mnaweza mkaniunga mkono. Nimetoka mbali. Ukiingia Facebook utaandika jina hiko Mbeya Tanzania, neno hilo, utaona project, utaona kazi niliyoifanya ni kubwa, yaani kubwa sana. Mimi nasema ni kubwa kwa sababu nimetembea na watu wengi sana, sina idadi, wengi sana, wengi sana. Au utaandika Hope in Christ Orphans Mbeya, ukiandika utaona iko nyingi nyingi, utaona mambo mengi sana. Ukienda Instagram utakuta hayo, na namba yangu utaikuta hivyo 0758 25 26. Ni mimi ni kwamba nimepambana sana kwa ajili ya watoto. Mimi si kwamba ni mzaliwa wa hapa au mwenyeji hapa, ila nimeweza kuishi hapa, nimekaa sana. Hata nilipoanza project nimelala chini sana, mpaka na mwenyewe mnakuja, nimepambana sana. Lakini nilikuwa nakaa hapa, hata chakula sina, hata kujifunika nalala chini kwenye sakafu, sina hata godoro. Lakini nilipambana katika sehemu fulani, nikatengeneza vitanda, nikapambana nikafanya magodoro, nikapambana nikatengeneza nyumba. Lakini nimeshafika wakati fulani sasa kuona nyewe mnakuja kama hivi, ndio changamoto ikaingia, wenzangu wakawa na tamaa kubwa sana. Lakini niwaambia mimi hiki nipo nani, si kwamba kitu cha kwangu binafsi, hapana. Mpaka sasa hivi mradi nimekabidhi serikali. Mwenyekiti wa kijiji atakuja hapa ataongea, nimewakabidhi kwamba mimi sasa hivi huu mradi sio kwa sababu wageni wanakuja wengi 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 wengi, na maana kuna changi, kuna mlolongo. Juzi tu jana juzi nimepigiwa simu, kuna wengine watakuja kesho, siwafahamu. Mnaona? Sasa hii shughuli si ya kwangu na nyinyi ni ya kwenu. Mungu awabariki sana. Yaani kitendo cha mnachokifanya hivi, kwa mfano kama picha yenu mlichoweka nikirusha, wenyewe wanahamasika. Na kama nyinyi mnapanda hii mbegu kubwa kwenye panda, tutavuna mengi. Mungu awabariki sana. Sasa nataka niwashirikishe jambo katikati yenu. Na vionyeshe project na changamoto. Changamoto ya kwanza, nina store moja ambayo iko barabarani ambayo vitu vikibaki natunza kule. Kuna unga kama hivi, unakuta vingine vimekuja. Ile store nalipia kodi. Alafu hata hapa anapokuja hapa lazima nilipie nini? Umeme, nilipie na ukumbi. Si bei bure. Sasa ninasema kama mimi, lakini nimekuwa nikipambana, lakini sasa nimegundua kwamba kuna wengine wakija wanauliza tukuletee nini? Nimekuwa nikijisahau sana na pambana kama, lakini naona kama kidogo nimeanza kujidongo.
Yoyote yule atakayeguswa popote ulipo, ukinirushia hata shilingi 500, 1000, 2000 ili niweze kuweka akiba, ndio naweza kumudu kulipa nini hii kodi ya hapa. Nadhani kwa muda nipigie hapa nikapaka nikamshirikisha kwamba hata hapa nadaiwa. Sasa ninaomba popote ulipo, namba yangu ndio hapa, ukijisikia yani hii project sasa inavyoendelea, si kwamba inaendesha, ni watu wanaendesha. Mungu abariki sana. Karibuni sana. Namba yangu ni 0758 22 65 26. 0758 22 65 26. Ukiingia Facebook ukiandika HIKO Mbeya Tanzania, au ukiandika HIKO kituo cha watoto yatima Simambwe, utaona hii logo na kila kitu. Mungu awabariki sana. Karibuni. Karibuni, muwe huru sana, na muda huu nitawapa nafasi, mtaweza kuongea na watoto mnavyotaka. Hata ningependa tajiri kuwapatia wajisikie raha. Na katika jina la Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako. Wewe ni Bwana Mungu, ulijua siku ya leo na majira kama haya wageni wetu watakuwa mahali hapa. Baba, tuweza kuona kwamba kitendo ni kitendo cha kawaida kama kuzoea, lakini sio hivyo. Unajua kwamba watu wengi mataifa mbalimbali wataona ugeni. Mungu, naomba ukatendee mema, ukabariki, ukawalinde. Kila mtu unajua kuna kitu anachohitaji. Watoto walikuwa wanahitaji madaftari, wakuhitaji sabuni, lakini wamepata. Na wageni pia kuna mahitaji yao walionayo, pamoja na wao wametoa, lakini kuna mambo na wao wanahitaji. Mungu, naomba ukawabariki kama vile ambavyo Mungu tangu nilipoanza kutumikia hujaniacha. Umekuwa mfadhili mkubwa, ukinilinda, ukinipa afya njema, ukilinda watoto na ukilinda katika mambo mbalimbali. Neno lako Mungu nasema kwamba amhurumie maskini anamkopesha Mungu. Tazama wageni leo wamekukopesha. Baba, naomba ukakumbuka katika mahitaji yao, na kwenda kinyume na nguvu za giza, na kwenda kinyume na magonjwa, na kwenda kinyume na chochote kile. Wenye mahusiano ukabariki, wenye watoto ukabariki, wanafunzi ukabariki, wafanyabiashara ukabariki, wakulima mbalimbali ukabariki. Baba, naomba neema yako ikawaguse, asipite hata mmoja. Naamini kwamba siku nyingine tutaambia kwamba Mungu umewabariki. Watanipigia simu kwamba kwa kitendo chokifanya leo hujawaacha. Nimekuwa nikipokea shuhuda mbalimbali, na mimi nako pia nitapokea. Na shukrani katika Yesu nashukuru. Amen. Amen. Tutasikia shuhuda mbalimbali. Kwa wengine walikuja hapa wanafunzi mwezi uliopita, nikaomba nao, hawajafika nyumbani wakapata kazi, wakaenda mikoani, wakapigia pasta. Mungu alikutana na sisi. Mungu akutane na ninyi. Amen. Hapa nafanya kusaidia watoto tu? Hapana, ni pamoja na wazee. Kuna wazee, kuna mabibi, kuna wajane, wote tunasaidia. Mkifuatia mtaona wanasaidia. Pia ninaomba kama una nguo, viatu, unaweza kuna nguo nyingi na matisheti, una chochote unachokiona, au unaweza kuta kuna rafiki yako, ni jirani yako, ana nguo nyingi, hana pa wakati mwingine unataka pa kuzipeleka, naomba mulete. Bibi wanavaa viatu hata vilivyotumika tunapokea, shati zilizotumika, nguo zilizotumika tunapokea. Mkiwa navyo karibuni sana, kwa sababu tuna wajane na bibi na tunasaidia. Mpaka leo naona kama bibi wanakuja, mtaanza kuona wanaingia. Leo tutakuwa tukiwapatia unga na maharage ambayo watu walitoa sadaka. Mungu awabariki sana, karibuni sana.